Naitwa Ramadhani Abdurrahmani Mkurugenzi. Napatikana Tandika Soweto.
Ndio. Ni shabiki wa Simba na kuona kama ulivyovaa hapo, unavutia kweli kweli.
Ndio.
Unauzungumziaje mchezo wa kesho?
Mchezo wa kesho Simba inashinda.
Una uhakika kabisa?
Sana tu. Kabisa.
Na msiposhinda
Tunashinda, lazima tushinde.
Ahly mnaonaje?
Lahadi kwao ndio wazito, sio kwetu.
Ah, sio kwenu eh?
Wakiwepo hapa Tanzania sio wazito, wakiwepo kwao ndio wazito, sio hapa. Hapa lazima wafunge.
Kwa hiyo
Tunajiamini kwa kila kitu. Tunawaweza. Kwa hapa tunawaweza. Kwao ndio wanatusumbua, lakini hapa tunawaweza. Ni lazima wafungwe. Watake watafungwa, wasitake watafungwa.
Na msipofunga?
Tunawafunga. Msipofunga mimi nakupa mnazi hapa huu. Madafu yote nakuangusha wewe uje kunywa.
Sawa.
Wakija kiwepesi wanapigwa mbili. Wakijichanganya nne.
Ah.
Tunataka tutoke nini? Hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Kwa sababu robo ndio kila siku ilikuwa inatuzuia. Sasa hivi nataka tuivuke hii robo. Wana Simba wote tumeungana, tuko pamoja.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi nimetoka kuongea na mwenyekiti wa matawi ya Simba nani huko Tandika. Sasa hivi muda si mrefu ametuhakikishia hivyo. Kikosi cha Ahly siku zote kinajulikana, ni kile kile. Wale wale wazee wao, hawana wachezaji wengine ambao wapya. Unaona? Ila Simba ndio tuna wachezaji wapya wapya.
Kwa hiyo mna kikosi kipya, si ndio?
Unaona? Kikosi chetu kinajulikana kipya, ni kizuri. Tofauti na wazee wale walikuwa wanachezesha siku zote. Kwani Ahly wamekuja hapa? Si wamekuja hapo Taifa tumewaona.
Ndio.
Si tumeenda nao tumekuwa tumeona. Ndio wale wale. Lakini sisi kuna wachezaji wengine kina Babukari walikuwa hawajui, hawajacheza, lakini kesho wanafanyaje?
Kwa hiyo
Wanacheza.
tuzungumzie kimchezo sasa. Yaani mchezo wa kesho unauzungumzia vipi kwa taswira yako ambayo unaiona, umeona kikosi cha Ahly kilivyo, kikosi cha
Watatusumbua tu kidogo kidogo, lakini lazima National wafungwe. Watatusumbua kidogo, lakini ni lazima wafungwe. Watasumbua sumbua hatua za mwanzo mwanzo ile, unaona dakika 10 za kwanza, lakini ni lazima fanyaje? Wafungwe. Mpaka dakika 15 lazima goli lishaingia.
Mimi naona kama unaongea yani unajiamini lakini hauna uhakika na kile ambacho kitaenda kutokea kesho.
Mimi najiamini vibaya sana.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Najiamini vibaya sana na ninaamini. Sababu nishaifuatilia.
Kwa hiyo uhakika kesho Ahly analala kesho.
Unaona? Au nataka nikuitie babu sasa hivi? Akwambie.
Haina shida, unaweza kumuita.
Baba Jaja.
Tunaendelea.
Unaona? Labda nikwambie kwa sababu tunazungumza, tushajua, tushapita vibanda umiza, tunajua kitu gani kinachoendelea. Tushaangalia matokeo. Hawana ujanja kubadilisha.
Ni wale wale kila siku.
Hawana ujanja wa kubadilisha matokeo yaliokuwepo.
Dagaa na nguo.
Dagaa wa ngui. Hawana ujanja wa kubadilisha matokeo. Matokeo ni yale yale. Umesikia Kaduguda yuko pale?
Sawa.
Unajua Kaduguda kazi yake nini?
Sijui.
Simba wa Yuda. Ashindwi kitu. Ukimwona Kaduguda yuko pale Msimbazi, basi unajua kila kitu fanyaje? Kisha kwisha.
Kimeisha.
Simba wote wameungana, Wazanzibar wa wapi wa wapi fanyaje?
Wameona.
Wameungana. Unakumbuka kuna mheshimiwa mmoja alishindwa kwa hapa bungeni? Unakumbuka wakati Magufuli?
Nakumbuka.
Ah, basi usijue tena.
Sasa baada ya mchezo wa Simba na Ahly, yani tuweke maximum. Ikitokea mumefungwa, Simba mumefungwa, so mumeshinda, mumefungwa.
Nakwambia vipi? Haiwezi kutokea Simba kufungwa ndani ya uwanja wa Taifa. Haiwezi kutokea Simba ndani ya uwanja wa Taifa. Haiwezi. Hilo likatae. Kataa kabisa.
Yani hapo
Kataa kabisa. Msimbazi yote, mwana Msimbazi yote muulize. Kataa.
yani hapo
Nakwambia hivi, kutokea kwamba Simba National kesho akatoka Taifa bila kufungwa ni kitu ambacho hakiwezekani.
baada ya mchezo wa kesho unawaambia nini Watanzania kwa matokeo yote yatakayotokea? Haijalishi mmefungwa au mmefunga.
Yaani sisi tunachotambua, sisi watu wa Simba tunachotambua, kesho sisi tunashinda. Hao wenzetu sisi hatujui.
Wenzenu wakina nani?
Sijui.
Hata kuwazungumzia utaki.
Hao sijui hao. Hao majoka mimi siwajui.
Majirani lakini.
Si Ndongolo, tunaona kama bondeni.
Yaani ni majirani.
Ndio kuna nyoka mmoja kule kwetu sisi huko Rufiji anaitwa Ndongolo, yani mwenye kijani kijani yule. Hao si hatuwajui.
Wewe wajui.
Ndongolo.
Yaani nyosha maelezo sasa.
Nyoka fulani huko kwetu kijijini huko kwetu Rufiji huko, ndani ndani huko Kibiti Rufiji huko. Anaitwa Ndongolo. Si ndio watu wajui hao. Maana kazi yao kama mabondeni mabondeni majoka majoka.
Utaki hata kumtaja.
Hata siwajui. Unaona? Matokeo yao mimi sijui, lakini ya kwetu sisi tunaamini. Na wewe nitafute.
Sawa.
Jina langu ndio hilo.
Hapa tunarudi, hiki kijio tunarudi, lazima turudi.
Wewe rudi.
Sawa.
Hii inaitwa Soweto. Ahadi yangu nimekuwekea hivi, waandishi wa habari.
Ehe.
Mje hapa tena, Simba inashinda, na kuangusheni madafu mtakunywa.
Huo mnazo
Mnazi wa kwangu mimi. Madafu yote nitakuangusheni, hata kama mtakuwa mko 30, nitakuangusheni madafu yote. Simba inashinda.
mtazamaji wa Wanawake Media, kimbilio la wanawake, huyo ni shabiki kindakindaki wa Simba ambaye anahakikisha kesho wanatoka na ushindi kwa Mkapa. Je, nini kitatokea? Twende tukatazame siku ya kesho matokeo yatakavyokuwa. Hii ni Wanawake Media, kimbilio la wanawake. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Wanawake Media, kimbilio la wanawake.